Kwa jina anaitwa Fadhili Chimsala, kaimu mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Manyoni. Halmashauri ya Manyoni inatekeleza kilimo cha pamoja, yani block farming, kwa zao la korosho, na hii ilitokana na kwamba halmashauri kwa kipindi kirefu haikuwa na zao la kudumu la biashara la kuweza kuwapatia kipato wananchi. Kwa hiyo baada ya utafiti uliofanyika kuanzia mwaka 2002 ikihusisha taasisi ya kilimo ya utafiti yani TARI, kwa kushirikiana pamoja na halmashauri ilionyesha kwamba hali ya hewa na udongo unafaa kwa kilimo cha korosho. Ndipo katika msimu wa mwaka 2017-18 tulianzisha kilimo hiki cha pamoja katika eneo hili la Masigati, na mikorosho hii ambayo tunaiona ilipandwa katika msimu huo. Na katika msimu huo jumla ya ekari 1250 zilisafishwa pamoja na kupandwa mikorosho. Hadi sasa jumla ya ekari 22,000 zimekwisha pandwa, yani katika mfumo wa block farming katika maeneo tofauti tofauti katika kata sita ndani ya halmashauri hii ya Manyoni. Mashamba haya pamoja ya korosho ni kwa lengo la Watanzania wote kushiriki katika kilimo hiki cha pamoja. Kwa hiyo Mtanzania yoyote popote pale alipo anaruhusiwa kuja kuchukua ardhi na kushiriki katika kilimo hiki cha pamoja katika halmashauri ya Manyoni. Na kama mnavyoona tumesema tuna zaidi ya ekari 22,000 na wakulima zaidi ya 1,171 wanashiriki katika kilimo hiki.
Mradi wa korosho Manyoni ulianza takribani miaka 4 iliyopita. Tulianza kwa kusafisha mashamba kwa kutumia buldoza, na huu mradi umekuwa umesambaa katika kata mbalimbali za maeneo ya Manyoni kwa upande wa Masigati, Mkwese, upande wa Solya, na kwa sasa tumeusogeza mradi kata ya Makutupora. Kwa mpaka hivi sasa lengo la halmashauri ilikuwa ni kufikia takribani ekari 35,000, lakini kwa hivi sasa tunazo ekari 22,000 ambazo zimepandwa mazao ya korosho ambayo yapo katika hatua tofauti tofauti. Kuna mikorosho ya miaka 3, mingine na miaka 4, mingine na mwaka mmoja. Na hapa nilipo ni eneo la mradi mpya ambao tulikuwa tumeandika andiko la mradi wenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kusafisha mashamba na kisha kuyaingiza sokoni. Kwa lengo la huu mradi ni kuhakikisha kwamba Watanzania mbalimbali ambao wanahitaji kuwekeza katika tasnia ya kilimo cha korosho, basi tunawakaribisha sana waweze kufika hapa Manyoni kuweza kuwekeza. Na hivyo unavyoona hapa ni mashamba mapya ambayo sasa hizi tunayasafisha, na baada ya muda mfupi sana, ndani ya wiki 2 mashamba haya yatakuwa tayari yamekamilika. Hapa ninavyozungumza pana ekari 1,000, 2,200 ambazo tayari zimekwisha kusafishwa ambazo zipo katika kata ya Mkwese, lakini kata ya Makutupora. Upande wa kata ya Mkwese kule nako tunaendelea na shughuli kama hii za usafishaji. Kule tunatarajia kupata ekari nyingine zisizopungua 1,600. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote wanaoishi sehemu mbalimbali wafike huku Manyoni kuweza kununua haya mashamba kwa ajili ya kilimo cha korosho. Na mpaka hivi sasa tumebakiza takriban ekari kama 1,500 ambazo hizo bado ziko sokoni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana Manyoni.
Na mashamba haya yatakuwa yamepimwa kabisa na kutengenezewa hati ili wakulima watakapokuwa wanalipia waweze kupatiwa hati zao na ziweze kuwasaidia kuweza kupata huduma mbalimbali ikiwepo za mikopo kutoka katika taasisi mbalimbali za kifedha. Kwa hiyo Watanzania wote kwa ujumla wanakaribishwa katika mradi wetu huu, hasa kule katika maeneo ya Dabia ambako tuna zile ekari 3,000 ambazo zipo sokoni kwa sasa hivi. Na korosho ni uwekezaji wa kudumu, unawekeza katika mashamba haya na miche inakaa zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo ni pension juu ya pension.
Mradi huu wa korosho ni mradi ambao tunautegemea kama chanzo chetu cha mapato katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Kama kijana, ninashauri vijana wenzangu waweze kuwekeza katika mradi huu ambao kwanza una manufaa makubwa. Unaweza ukawaingizia kipato wao kama wao, lakini pia tunaepukana na ile kutegemea ajira zetu za serikali, unaenda kuwekeza katika kilimo. Kwa watakaohitaji mashamba katika mradi wetu, unaweza kufika katika ofisi zetu za halmashauri ya wilaya ya Manyoni, lakini pia unaweza ukatembelea website yetu ambayo ni www.manyonidc.go.tz. Asanteni na karibuni sana.
Korosho ni mali, korosho ni dhahabu.
Korosho ni mali, korosho ni ajira.